Yuko hapa mtu na nusu aliyoshiba.
Ah, kabisa.
Naambiwa hivi watu ambao wameshiba kutoka nyumbani wako vizuri. Sasa tuona tuko vizuri, tuko vizuri.
Ah, kabisa.
Karibu sana Man Walter. Oh yeah, ise ni baraka sana kuwa nawe hapa.
Shukrani sana. Yes. Yeah.
Tuko humbled sana na tulipoambiwa kwamba unakuja basi kasema basi sisi tuko overwelcome kabisa afike hapa.
Yeah. Nashukuru sana.
Karibu sana. Ni muda sana umetokea hapa.
Poa kabisa. Muda sana, yeah, muda sana. Nafikiri ni wakati sahihi.
Oh yeah.
Unajua kipindi kikipita kirefu, at least unakuwa na ya kuongea.
Yes. Oh yeah.
Yeah.
Hivi Man Walter ni movie za kutoka wapi unakuwa unazifuatilia au movie inayomuhusisha msanii gani? Sio Tanzania tuseme, uko nje hivi kwamba ukiiona ama ukiona fulani yupo ndani hii movie lazima niitafute.
Of course kwanza si mtu wa movie sana.
Okay.
Mhm.
Si mtu wa movie kabisa.
Au mpira.
Yaani sio mtu wa TV.
He?
Sio mtu wa TV.
Mm.
Muda mwingi na spend kwenye music.
Okay.
So lakini kwa sababu kwenye TV naweza nisikane moja kwa moja kwa sababu TV inatuonyesha pia hata hii tunachokifanya kwa maana ya mziki.
Oh yeah.
Kwa hiyo mtu atakayejihusisha na kwenye movie na ni mwanamuziki, at least namfuatilia.
Okay.
Kwa hiyo labda inaweza kawa ni ya zamani.
Mhm.
Kwa mfano nimecheki movie ya ile wakopo kina Ice Cube.
Mhm.
Friday.
No, wako saluni Baba Shop, sijui.
So Friday. Yeah. Yes. Zina versions nyingi sana zile kama series ya.
Zee, okay.
Mhm.
Kitu kama hicho.
Mm.
Okay.
Angalau like, kwa hiyo siwezi kuisema kama ni latest kwa sababu isije kaonekana na yeye bado hii anaangalia.
Oh yeah.
Yaani nitakayokutana nayo kama ina wanamuziki ni rahisi kuifuatilia kwa sababu nataka, mimi naamini kwa sababu mwanamuziki ni msanii.
Ndio. Yes. Oh yeah.
Kwa hiyo anaangalia upande wa pili, out of music anaweza kufanya nini, kwa sababu hata hizi tungo ni sanaa.
Mm.
Kabisa.
Kwa hiyo anaweza akacheza movie yote. Kwa hata hapa Bongo nikiona wasanii wamejihusisha kwenye movie naona ni mwendelezo tu.
Okay. Mm.
Ameamua kuonekana, lakini tungo zenyewe ni sanaa ambayo inaweza ikaandikwa script ama episode mbalimbali watu wakazicheza tu.
Oh yeah. Oh yeah.
Yep.
Kwa hiyo kwenye rate yako ya video za wasanii za muziki sasa, mtu akisha record audio alafu akaja kutoa video, rate yako inakuwa vipi? Au pia kwenye huko sio sana kuangalia kwamba kitu gani ambacho amekiperform katika video yake?
Au huwa naangalia kwa sababu especially kwa nyimbo nilizozifanya huwa tayari nina mawazo.
Mhm.
Kwa hiyo nikiona video pia iko tofauti na nilivyofikiria wakati wa audio.
Yeah.
Sometimes inasikitika, lakini kwa sababu sio tena ngoma yangu na iache iende.
Yeah.
Lakini light kama msanii angeshirikisha producer kwenye ile wazo la video,
Mm.
Yeah.
nafikiri kuna kitu angekipata, then akaenda kuongea na director.
Oh yeah.
Huwa na mkubali sana Adam Visual Lab,
Mhm. Mhm.
Okay.
Adam Juma.
Mm.
Mhm.
Yani huwa anajua kabisa wazo hili litakuwa limeanzia studio.
Mm.
Kwa hiyo ukimpa kazi ya video anakuuliza kwanza, wewe kwanza ulifikiria nini?
Okay.
Mm.
Mhm. Okay.
Kwa sababu tunavyotengeneza kuna yani picha picha zinakuja na iona hata audience itakavyocheza.
Mm.
Yani kuna vitu na imagine kabisa. Kwa hata mimi kwa mfano kuna ngoma nilifanyaga
Mm.
muda mrefu sana
Oh yeah.
Okay.
ya Ali Kiba,
Mhm.
Mm.
Dushelele.
Ndio.
Tushilele.
Ile Dushelele nilivyoenda, tulienda club enzi hizo Bilcanas.
Yeah.
Mm.
Mimi kwenye akili yangu nilikuwa nawaona watu wakati natengeneza, naona watu wanazunguka mduara.
Mm. Okay. Mm.
Okay.
Ingawa watu walikuwa wanaifikiri ile kama sebene wataicheza.
Mm.
Sasa kweli nilivyofika Bilcanas, cha kushangaza wakati wimbo mpya niwatambulishwa, nilikaa kule juu nikaanza kuona watu wanazunguka, nikasema hey, it's done now.
Mm. Kwenye dance floor pale. Mm.
Imepita hiyo.
Imefika kile nilichokiwaza, sababu wamezunguka bila mimi
I say.
Mm.
sijawaambia.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo wakati mwingine unajua music ni spirit, ina connect moja kwa moja.
Mhm.
Either kupitia kwenye hii mic,
Yeah.
Mm.
then inaingia kwenye sikio, then you feel it.
Sikio. Yeah.
Na ndio maana hata msanii akiimba kama ana feeling ya kulia, hata msikilizaji atasikia kwa sikio hilo hilo.
Okay.
Mm.
Utaona kama
Namna fulani hivi.
na kama akiwa yuko happy wakati anaimba, furaha inaenda hadi kule.
Mhm. Oh yeah.
Kuna kama kauchawi fulani hivi. Lakini hatuwezi kuita kauchawi, ni spiritual issues hizo hapo, kwa sababu muziki pia umecreate, Mungu ameumba.
Spiritual. Oh yeah.
Si ndio? Hapo umeongelea King Kiba hapo. Mmoja ya watu ambao ushaonekana nao kuwa kama mna noma. I don't think hadi sasa hivi kama mpo sawa au vipi, sitambui kusolo utatuchana kama amani iko juu yenu au ni vipi.
Mhm.
Na kuna baadhi ya ngoma ambazo Alishazifanya kwako, lakini zilikuja kurudiwa sehemu nyingine. Ukiongelea ngoma ya Mwambie Sina ambayo iliwatambulisha Kings Music, alienda kuirudia kwa Moko. Ukiongelea ngoma ya Mbio alifanya nayo wewe, lakini pia imeenda kurudiwa sehemu zingine. Niambie hii moment za namna hii ambazo huwa zinatokea kwa producers, huwaga inakuwa shida ni nini? Kwa sababu back in the days pia nishawahi kusikia Bwana Nasibu Moyo Wangu ishawahi kutokea kwa Bob Junior, wamezinguana kapelekewa Rama, goma limefyatuka. Idea hiyo hiyo ambayo inakuwa imetumika kwa mtu mwingine inahamishwa bila malipo. Ugomvi ndo sababu au inakuwa shida ni nini?
Mimi nafikiri kila mmoja atazungumzia kivyake, na kwa story mimi naona ni jibu la kwanza kuuliza, lakini hivi vingine tuviache kwa sababu vinaweza vika create issues zingine, na mimi ni mtu mzima.
Yeah.
Sipendi vitu ambavyo vinaweza vika mtu akatafsiri hata kama nimeongea in a good way.
Yeah.
So kubwa tu labda la kuzungumza, we are good na hali tuko fresh, hamna tatizo. Lakini haya mambo mengine hayo unajua ni ya kibiashara, kuizungumzia biashara ya mtu mwingine kwa kutolea mifano labda either iliyokutokea wewe ukaifananisha na wengine, ni rahisi sana kuteleza. Huu ni ulimi. Yeah, so nachunga sana ulimi kwamba sije nikaongea kitu kwa maana nzuri lakini kikatafsiriwa tofauti.
Lakini ni kweli kuna project ambazo uliwahi kufanya naye na zimeachiwa bila kuhusishwa wewe.
Unajua, kwanza naamini kwa sababu mimi mwenyewe pia niko kwenye media, you do research first, wewe ume research na ndio maana umekuja na fact hizo.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwepo, umeona, vipo na vinatokea. Kuna tafsiri nyingi tu au maana nyingi za mtu kuweza kuhamisha kazi. Unaweza kawa in a good way au bad, au kuna conflict au nini. So wewe kama ulivyofanya research ilitokea. So all in all tunaikill his story kwa kusema kwamba we are good.
Si ndio?
Kwa sasa leo na kesho ukituona, sidhani kama tutarudisha tena story zile. Nikichukulia mfano kama kulikuwa kuna rumors hizo za mipishano labda mimi na 20.
Yeah.
Yaani nakuwahi pengine inaweza likaja hata hilo swali. Ushanielewa?
Mm-hmm.
Mimi na 20. Lakini mtu anataka kufikiria mwendelezo. Watu wanaamini kupatana na mtu mpaka umsikie kwenye ufanyaji wa kazi.
Sure.
Tuna mambo mengi, kuna maisha yanaendelea out of hii mziki tuliojuana. Mnatufahamu kupitia mziki au washabiki wanatufahamu kupitia mziki, na wao wanaamini kama hawa kweli wako poa, lazima wafanye kazi. Umeona? Lakini kazi ni kitu kingine kabisa na kuwa poa ni kitu kingine.
Si ndio?
Ushaona? Yeah.
Yeah.
So tubaki kwenye tuko poa. Ikitokea kazi ni hivyo, kwa sababu hata na mimi sio mtu ambaye nilikutana na wasanii nikaanza nao. Tulikutana na wapo ambao walipotokea na wenyewe wangekuwa na swali kama hili, mbona siku hizi hufanyi naye? Na kati huyu mtu anaendelea kutembea na mimi nakutana na wapya, tuna introduce wapya, so ni mzunguko. Once mtu ana miss touch atakuja, kwa sababu hatufanani pia katika hizi production, kila mtu ana flavor yake.
Yeah. Hakika.
Kama mimi mwenyewe huwa nakuwa kimya sana, nikitokea na utaona hii ngoma kweli ni ya tofauti ya mtu fulani, zinajipambanua zenyewe.
Okay.
Yeah.
Oh, sawa. Miongoni mwa watayarishaji ambao pia wamehudumia game ya Bongo Flava kwa muda mrefu, namzungumzia Master J. Wakati tunafanya mahojiano kwenye Heshima Bongo Flava, alisha kuzungumza kuhusiana na swala la kuangalia matunda ya kazi zake kwa namna yake ama nafasi yake. Wewe kama Man Walter umetengeneza hits nyingi sana kwenye swala la mirabaha. Kuna ngoma nyingi sana ambazo pengine anayekufuatilia anataka kufahamu unanufaika nazo vipi binafsi yako.
Na kwa sababu pia ni personal sana ya kama tunavyo, unajua mziki ni biashara na kuna vitu vipo pia private, very confidential, huwezi kuanika kila biashara yako.
Okay. Okay. Okay.
Kwa mfano tumfuate Mangi pale unafaidika nini na ile duka? Sijui kwa nini watu wanauchukulia mziki ni kitu ambacho unaweza uka expose kila kitu.
Okay.
Yaani mimi ningeomba kupitia heshima ya Bongo Flava mziki uheshimike, hata biashara hii iheshimike.
Yes. Sawa sawa.
Sio tu stories za maisha ya wasanii kwamba yanatakiwa yawe wazi, akifanya hichi kiwe wazi, umeingiza hii shilingi ngapi iwe wazi.
Okay.
Ichukulie tu kwamba unaweza ukaenda kumuuliza Mangi dukani, ulivyoleta huu mzigo wa sukari umefaidika nini?
Kuna mambo atakushangaa hata na yeye. Kwa hata na mimi kuna baadhi ya vitu nitavishangaa kwa sababu ni kama na expose my life au kwenye biashara yangu, na kuna watu pia wanaweza either wakapendezwa au wasipendezwe.
Okay. Okay.
Umeona? Kitu kama hicho.
Au tuseme kama producers ndio tofauti, kwa sababu wasanii wenyewe wanasema ndio showbiz.
Sawa.
Mtu anaanika mahusiano yake, anatuongezea sifuri sifuri kwamba hii video bwana, milioni 30 ilienda South Africa, nikaja hapa Tanzania, fulani imemlipa kiasi fulani na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana basi watu wanahisi kwamba ni lazima kila kitu anachokifanya msanii ama kinachohusiana na sanaa mtu aweke tu wazi.
Yani kwa kifupi ni kwa sababu soko limetaka iwe hivyo.
Yeah.
So inabidi mdanganywe, inabidi mwelezwe ukweli ili vitu vifanyike, kwa sababu unajua kama sasa hivi kama mimi nikiamua ili nitajwe, kuna wakati mwingine watu wanasema Walter yuko kimya akapotea.
Yeah.
Zipo njia nyingi za kutaka kurudi kwa kupitia uelewa wa watu nao waimbia hao au tunao mafansi hao, ni kufanya kituko tu,
Okay.
Yeah.
Okay.
narudi kwenye trend. Kwa hapa naweza nikakiamsha tu, labda niko na bebe fulani au sijui nimefanya kituko gani, narudi mjini afu ndio wimbo unatoka.
Ndio.
So hizo ni strategy ambazo kwa sababu soko limetaka na wasanii wanajua kuzitumia hizo opportunity, lakini ukikaa naye pembeni ataweza kukupa reality kama mshikaji out of mic.
Yeah.
Na kaa pembeni mtaongea, utajua kumbe life ni gumu au kumbe life ni jepesi.
Liko namna hiyo. Yeah. That's really good. Jamani, Man Water, kwa ngapi tunaendelea nayo?
Hii kwa sasa tumeshajaza kwa ya tu limejaa.
Hey.
Kwa hiyo tunabidi tufungue peji nyingine.
Watoto wa 2000, kalamu na daftari inapendeza kweli kweli.
Watoto wa 2000 washike peni na karatasi.
Man Water ni mtu ambaye ana vipaji vingi. Kila mtu ana vipaji vyake.
Si ndio?
Ufinyanzi, uchoraji, kutangaza kidogo, kuimba na production ambayo uko nayo. Sijui ni kitu gani ambacho ulikipa KO, lakini naamini kila kimoja ambacho ulipitia na ukifanya una experience nacho. Kuna namna yoyote ambayo ni like ni side kwamba kwa wakati ambao sifanyi hivi, labda sio kwenye media, niko katika uchoraji. Kuna wakati ambao sio katika uchoraji, niko katika ufinyanzi na vitu vingine kama hivyo. Au baada ya kuachana navyo umechagua path na ndio hiyo ambayo unaenda nayo.
Yani muda tu ndio unakuwa utoshi. Natamani niendage na vyote.
Okay.
Yani hujakosea kusema vipaji vingi, na katika ulivyovitaja kama mifano vyote nafanya.
Yeah. Yes.
Na vitu vingi sana, muda tu hautoshi. Na nafurahia Mungu amebariki hivyo, kwa sababu siwezi nikasema vimenilemea, ni mimi kuvitengenezea muda, lakini kuna vingine vinagombana sana na muda wangu kwa sababu havitoshi.
Yeah.
Yani kwanza kuhudumia wasanii inachukua muda sana, kwa sababu kama tunavyojua kazi haishi siku moja, kuna kuifuatilia.
Yeah.
Sasa wakati huo kama nahitaji nichore, naona tena ni kitu kingine, afu msanii hawezi kunielewa kwa sababu mwingine hajui background yangu, nilikuwa nani before kutengeneza wimbo.
Yes.
Aweza kanikuta huyu jamaa tena amekuwa MC. Umeona? Kuna vitu vingi unavifanya, au ameamua kuimba.
Yes.
Kama sasa hivi najaribu kutupia tupia, inakuwa kama ni exclusive of course.
Yeah.
Natupia vitu kwenye status. Nimeandika 2024 kuproduce na kuimba.
Okay.
Produce, yani najisikia nataka kama kuimba. Umeona? Lakini bado sijajua is it nataka niimbe kweli, lakini sitaki pia msanii ambaye anijui anishangae, yani asinishangae kwamba nikiimba. Wengi ambao nimefanya nao kazi wanaamini kwamba nimeimba, na mnasikia hata kwenye baadhi ya ngoma sauti zangu zipo na sio collab.
Yeah.
Yani ni kupenda tu kuiweka kionjo kibaki. Sasa mtu mwingine ana imagine, si ungemalizia dude lako tu kabisa.
Sawa sawa.
So nina vitu vingi, muda tu, ninafanya vitu vingi, nachora, na finyanga, nachonga, ni fundi pia, mjenzi, fundi umeme,
Du.
yani vitu vingi. Sijui kama tutalala na njaa ndugu yangu.
Ndio. Naelewa. Bwana, tunaongelea track moja ya ngoma kali kuwahi kutokea pia nchini ambazo zimeguswa na Man Water Combining a Combination Sound.
Tulali, hatuwezi kulala. Yeah.
Nazungumzia ngoma ya Mapenzi Kitu Gani. One of the best track ambayo nilishia kupiga story na MB Dogg akaniambia kwamba hivi unajua hadi siku ile mimi narekodi na Man Water alikuwa hata hajui inamaanisha nini. Mle hapo anataja taja media sana mle ndani. Sijui inavyonipenda East Africa ushoboki. Nataka utujazie kidogo daftari letu ili kwa kadhaa ambalo wako nalo washikaji zangu wanaandika notes. Uwape feedback. Ilikuwaje kuwaje hadi ikakamilika ile project ya ambayo ulifanya na MB Dogg?
Ya ile tumerekodi kwenye mazingira magumu, na ngoma ambayo siwezi kuisahau.
Yani imekamilika kimiujiza tu, lakini hata wakati tuna rekodi sasa tumeaswa.
Yeah.
Wakati tuna rekodi ni ukweli anavyosema, hata mimi sikuwa naelewa. Mimi nimefurahia melody tu.
Yeah.
Unajua wakati mwingine hata mimi huwaga nakaa pembeni kujaji lyrics za msanii. Kuna vitu ambavyo vinanipelekea mzuka wangu, acha nibaki navyo. Kama naweza mtu akaimba labda hisia zikaja kupitia sauti yake tu, acha nimalize. Au mambo ya kuhoji aliimba nini baadaye.
Baadaye.
So hata na mimi sikuwa naelewa. Sasa baadaye naona nikimuuliza, lakini pia nafikiri kuna sehemu alichawi kuwasanua watu. Mbona kumbe kazi taja radio hizi? Kuna ujamaa ni mbunifu sana. Sasa nikageuka mbali na mtengenezaji nikawa mshabiki, kuusikiliza tena kwa upya.
Sawa sawa.
Hadi sasa hivi nausikilizaga. Alafu naambia ulifikiria nini?
Noma sana.
Uliandika wewe kweli? Umeona mbona sioni zingine?
Yeah. Mheshimiwa, swali zuri sana hiyo.
Mbona sioni zingine za fumbo fumbo hivi?
Kwa nini hazitokei kama hizo nyingine?
Ndio.
Zingine zimeenda straight tu, naona raha sijui nini Latifa, ila ile ina ufundi mwingi sana.
Yeah. Mwingi sana.
Na nafikiri kwenye maisha yake imebaki kuwa ndio ngoma kubwa ambayo bado inaongelewa.
Yes.
Na tena anavyoendelea kuwasanua watu alimaanisha nini,
Mm.
Ndio nianza upya.
ndo anaanza upya tena.
Kopo lenyewe linavyoanza nakwambia uamini miujiza, yaani kopo linaanza na intro ya
Sasa
Yeah, miujiza.
miujiza.
na ilikuwa kweli ni miujiza
Oh yeah, kwenye muziki sasa hivi ambako na wasanii wanafanya pamoja na watayarishaji umebadilika kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah.
Maana wote wana experience ya kipindi ambacho mlikuwa mnafanya kazi, kwa maana ya kuanzia kucompose beat na wasanii mlikuwa mnakutana kwa pamoja kutengeneza idea. Lakini sasa hivi imekuwa ina utofauti mkubwa sana kwenye muziki.
sana.
Unaweza ukazungumza kitu gani kuhusiana na hii hali?
Hii hali imekaa kibiashara sana, na kitu ambacho naweza kusema kwa haraka haraka
Okay. Mm. Mm.
Yeah.
ni kuwa kutokuwa creative na kutumia vitu ambavyo vimeshaandaliwa.
Mm. Mm.
Kuna urahisi wa kufanya, lakini ugumu ambao unakuja ambao ninauona, kuna baadhi ya watu watakuwa wanashindwa kufanya kazi na watu fulani kwa sababu producer ameshajiandaa, na sasa hivi wasanii wanafuata biti.
Mm. Okay. Mm.
Mhm.
Yaani producer amfuati msanii, msanii anatupiwa biti ndo anacheza nalo.
Mm. Mm.
Sasa lile biti ukiretrack limeanzia wapi, hicho ni kipengele kingine, kwa sababu biti lazima tukae, niimbie, nijue una melody yako, nijue key, nikutafute.
Mm. Mm.
Kuna hiyo, na tutakachokitengeneza hapo ni special for you, kwa sababu nimekusikiliza, nimetengeneza.
Mm. Mm.
Lakini ile ambayo nimeikuta, that is not special. Wewe umenichagulia iwe special, hakuna chemistry hiyo kwamba mimi nilikuwepo kama shuhuda.
Mm. Yes.
So ni rahisi kulishwa matango pori, kwamba unaweza ukapewa biti imedownloadiwa, biti ni packs za yani vitu sijui naweza kuongea labda kitaalamu ananielewa ma producer.
Okay, so ni mm. Mm. Oh.
Yeah.
Kuna vitu vimekuja ambavyo viko already
So tuna mm.
Oh yeah.
Mm.
kama sampling na nini, mtu anapewa, na kwa sababu ni benga nini, mtu anaruka nalo.
Okay. Mm.
Ila time itakuja wakati unataka kufanya kitu cha kucreate,
Yes.
Mm.
itakuwa shida. Na
Oho.
Mm.
ndio maana watabaki wale wale ambao wako very creative, wanaanzisha, watabaki wale, na ndio maana utawakuta hata kwenye stage live watapiga.
Mm. Mm.
Kwa mfano kama mimi ukinipeleka kwenye live, tutaperform nyimbo hizo nilizozipiga live,
Okay. Mm. Sawa sawa.
Okay.
tutazipiga, nitakaa kama ni keyboard tutapiga.
Mm.
Sasa hapo ndo utajua janja janja nani
So kwa mujibu wa majibu ambayo wameweza kuyatoa inaashiria kwamba muziki wetu wa sasa hivi una maisha mafupi sana.
Yeah.
sana, na unafaidisha kwa sababu soko lipo katika hali hiyo hiyo, ila watu lazima watakuja kusanuka.
Mm. Okay. Mm.
Unajua kuna muziki ilikujaga, mbona imezidi sana hii, imezidi sana hii.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Watu wanastukaga katika hivyo tu, baadaye unakuta watu wanahama tena.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kuna muda haitokuwa hivyo.
Mm.
Na hii pia iliwatesa sana hata nafikiri nje kama wa Marekani, ndio maana tusikii wao wenyewe wanakuja kuangalia angalia huku, umeona.
Mm. Oh. Mm. Mm.
Lakini huku pia hawajajua siri iliyokuwepo, ni kama wanarudi Kule kule ambapo wao walianguka.
Yes.
Umeona?
Yeah.
Yeah, kitu kama
Ndio.
Mimi nimekuwa nikifuatilia baadhi ya interview zako ambazo tayari umefanya, na miongoni mwa kitu ambacho nimekikutana nacho ukiongea ni zawadi ambayo alikuletea mzee wako ya gitaa.
ndio. Yes.
Nataka nifahamu nafasi ya mzazi kumtengenezea mtoto vile ambavyo anajisikia, lakini wewe pia una mazingira hayo, kuna nafasi fulani hivi ambayo umeweka watoto wako kukuambia vile ambavyo wanajifeel, vile ambavyo kwamba mimi baba natamani kuwa hivi, nataka kufanya hivi, na wewe unawapa nafasi ya kuonyesha kile kitu ambacho wako nacho.
Kabisa.
Yeah.
Kwanza nashukuru hilo kwamba yani nilipewa nafasi ya kusikilizwa, nafasi pia ya kusapotiwa kile ambacho nilichokuwa nakifanya au wazazi walikiona. Kwa hivyo hata na mimi ningechukua hata nafasi hii pia kuwaambia wazazi, unajua watoto hao wana vitu vingi sana, tuwage karibu nao kuangalia.
Yeah. Yeah.
Ndio maana kuna wengine wanakuwa wacheza mpira nani, kuna vitu ukibaki kuwa mkali mkali au una misimamo ya kuelekeza, wewe unaelekeza unachokitaka wewe. Kwa mfano kama mimi, yani wazazi wangu sio wanamuziki, hawakuwa wanamuziki, lakini na sisi siko peke yangu kwenye kuzaliwa.
Yes.
Why me? Kuna mabrother mbele wawili, nyuma huku kuna masista. Why me? Ina maana kulikuwa kuna mgawanyiko, kuna kitu alikiona huku wakagawanya gawanya.
Yeah.
Sitaki wazungumzie wenzangu wanafanya nini, lakini kila mmoja yuko kwenye field yake, lakini mimi ni tofauti.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo kilionekana wazazi waamke tu kuangalia watoto. Sisemi wawapeleke kwenye mziki, ila vitu vingi vipo ambavyo wakikaa karibu wanaweza kugundua, au unaweza ukatoa fursa nyingi nyingi tu, utaanza kuona ana base wapi. Sasa mwisho wa siku kama mimi nimepata nafasi ya vitu vingi, ndio maana vitu vingi muda tu.
Yeah.
Light kama ningekuwa na muda ningeendelea kuvifanya vyote, au kingine sema mwaka huu napumzisha hichi, nafanya hichi, napiga maokoto, naeka hivyo, afu yani nafanya kurotate.
Nafanya hivi.
Mwisho wa siku unajisikia hata usiajiliwe.
Ni kweli. Kabisa.
Kuna vitu ni vingi sana vya kufanya.
Oh yeah. So Man Walter anakuambia endelea kupiga maokoto kwenye vipaji ambavyo yuko navyo yeye. Mimi
Sio zenu, bado tuko zetu Mikocheni, Dar es Salaam 88.1 unaisikiliza saa hii. Bado tuko na Man Water, Man Maji, Combinenga, Combination Sound. Mtu tatu ndani ya track moja, lakini pia tumekuwa mtu nne ndani ya track moja kwa sababu Man Water yuko humo ndani. Ambia wanao somo linaendelea na somo ni endelevu. Mkubwa, nakumbuka wakati natoka Mvumo wa Radi, moja ya ngoma ambayo ilishtua watu wengi sana, kwanza Kiba vipi tena? Mvumo wa Radi ndo ngoma gani? Unajua zile. At that time kulikuwa kuna pressure pia ya ushindani kati ya Diamond Platnumz pamoja na King Kiba. Nataka nifahamu hiyo pressure kwa producer ambaye alikuwa ndo ametoka kutayarisha ngoma ambayo ndo inatoka kwenda kuchuana na mpinzani mwenzake. Pressure ilikuwa inakuwa sehemu gani sana sana pale ambapo unaandaa ngoma, kuchukulia hiyo pressure ya mashabiki ambao walikuwa wanashindanisha hawa watu?
Mimi nafikiri pressure labda ilikuwa kwa wao, kwa sababu mimi nakuwa nimeandaa labda nafu mara nyingi zinakuwa ni muda mrefu zimekwisha andaliwa.
Yeah.
Issue inakuwa ni time ya kurelease. Kwa hiyo na mara nyingi hata bila kuwazungumzia hawa, msanii yoyote wakati ana release hiyo pressure anakuwa nayo, kwa sababu ndo anaenda kutupa karata yake na anaangalia hivi, natupa karata huku mbele kuna karata gani?
Si ndio?
Kwa hiyo wenyewe wanaita timing. Sasa huwaga zinagongana, timing zinagongana, na timing zikigongana unakuta sasa wana njia zingine za kuboost zile nyimbo. Ndo mwingine anaweza aka introduce kituko fulani, concentration ya mie huku hivyo.
Yeah.
Lakini kwa upande wangu kama mimi ninakuwaga sina shida, kwa sababu huwa naamini nilichokifanya ni cha tofauti. Yaani ukitaka kuwini kwenye hii game kwa producers, wewe amini kwenye unachokitengeneza kama kiko unique, kitapigwa yani kwa time yake.
Yes.
Unaweza ukapita upepo ule wa time ile ya usikilizaji ule wa kimiemko, baadaye ukatulia ukasikiliza kwa upya, ndio time una take over hiyo. To kuna nyimbo ambazo fast unapo release zinaiti hapo hapo, na kuna zingine ile ishapotea, afu unashangaa mtaani unakutana nayo ile inarudi tena, ila
Yeah. Hiyo imeitika huko. We.
Inaanza upya.
kali, ila kali
Hiyo ndo imeenda hiyo.
Na ndicho ambacho kilitokea kwenye ngoma ya Mvumo wa Radi, kwa
na
Okay.
sababu at that time inatoka ngoma ya namna ile, watu wakaona wala Kiba naye kaanza mambo gani?
Hiyo.
Ndio hicho ndio nataka nifahamu kwa producer, wakati huo unakuwa ndo umeamua kuwalisha watu kitu kipya.
Wanapokuwa kama mapokeo yao yanakuwa hayafurahishi, unakuwa unaona kama vipi tena?
Sita sita hivi. Au nimekosea?
Yaani mimi kiukweli sio kama hata sijawahi kufikiria hivyo.
Yeah.
Ila huwa namwangalia msanii na nasikia huruma kwa sababu nimetake risk.
For sure.
Sasa namwangalia hivi, huyu alikuwa tayari kweli kwenye hili? Mbona kama tushirikiani? Sije nikawa nimembabatiza hii afu na
Ndio.
Haiwezi.
ikiwa hajae ndani naona kwamba ni wa kwanza kulaumiwa ni mimi, atanilaumu.
Yeah.
Umeona sasa? Au na anaweza asikwambie, ukashangaa ka introduce nyingine.
Mhm.
Ile ni jibu tosha kwamba sijaamini ile.
Anapandishia hapo hapo.
Eh, sijaamini.
Umeona? Kwa hiyo huwa tunaona, lakini ukiona amekausha na yeye huwa wanapata comments tofauti.
Hakika.
Kwa mfano kama ile imetoka ilianzia mbele. Na mimi kupitia wimbo ule wa Mvumo wa Radi nimefanya mixing ama project za kuletewa kutoka nje kibao.
Mhm. Mm.
Kwa mfano ule kuna za Ufaransa, Kongo wenyewe.
Mhm.
Umeona? Nataka unimixie kama Mvumo wa Radi. Sasa manake kwa hapa kama hujaamini, kuna watu, kuna vitu walisikiza wakaamini. Sasa unavyoenda kukutana nayo huko inarudi tena huko, ndo unaanza kugundua, hem, tusikilize upya hii, kwani ina nini? Sababu hata nami kama hao ni walikuwa wananiletea nifanye mixing.
Yeah.
Mm.
Na kuna siku moja Ali aliniuliza, katika nyimbo ulizonifanyia wewe ngoma gani unaamini?
Mm. Mm.
Oh, yeah.
Da. Nikasema hapa nikitaja nyingine afu zote nimezitengeneza mimi.
Mhm.
Kaambia wewe sema, najua zote kali. Sababu mimi kwanza nina jibu langu. Yeye anajibu, lakini nakuuliza wewe, nyimbo gani ambayo wewe unaona kwamba hapa nilikaa nikaibutua kweli?
Swala mtego. Mm.
Nikataja tofauti. Nilitaja Mwana nafikiri.
Mm.
Mm.
Mwana. Akaniambia wewe Mvumo wa Radi ni noma. Nikamwambia kwa nini?
Yes.
Ile noma. Sasa wao unajua wanatembea. Kuna credits zingine zinakwenda moja kwa moja kabla hazijatufikia sisi.
Mm.
Yeah.
Unaweza kukutana labda na producers fulani au watu fulani huko.
Yeah.
Mm.
Umeona? Bwana hii kitu hivi. Yaani kwa akaelezwa vitu ambavyo inabidi arudi tena. Hivi wewe ananiuliza mimi kwa kunitega, nilikuwa najua kama ni kubwa kiasi hichi.
Yeah.
Mm.
Na ananikuta labda mimi unaona kama hapo nikapiga boko nimeenda kwingine. Alafu yeye akasema kwa hiyo nikagundua, nikaanza tena, yani siku hiyo kwanza nikaingia tena mtandaoni nika iplay tena. Kwa nini hapo nika play na ile?
Uisikilize.
Akasema lakini kweli au ndio maana wananiambia nifanye mixing kama hii.
Baadaye Mvumo wa Radi
Eh?
Kwenye
ni ngoma kali sana ambayo pia mimi inapotoka siku iko bahari, lakini ukija ukiisikiliza ile ngoma ikichoko kinachanganya ni jina.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukisikia Mvumo wa Radi, nasikilizaje Mvumo wa Radi unajua, lakini ukisikiliza ngoma lenyewe noma sana.
Ni nini? Ila
Wanaona alichapa sana ngoma noma.
hatari.
Na mimi nafikiri watu wa nyimbo
Mm.
Mm.
wawe na tabia fulani, usikurupuke kutoa comment.
For sure.
Mm.
Sawa sawa.
Tulia kwanza.
Okay, mpaka ipate rotation.
Tulia kwanza.
Mm.
Yani ndio maana unakuta kuna wimbo ambao unaona kabisa ni mbaya, afu baadaye ndo unakuwa namba moja.
Mm. Mm.
Tulia.
Kweli kabisa.
Tulia kwanza, usiwahi.
Acha makasiriko.
Kuna wimbo ulishawahi kutoka, nakumbuka wakati umetoka nani, Seduce Me.
Yeah. Mhm.
Yeah. Mm.
Yeah. Kuna watu wakakaa, siwataji, lakini wakakaa wakadiscuss.
Mm.
Yani siku umetoka, nafikiri hizo ni harakati za kibiashara, ushindani tu,
Yeah.
Okay.
kushusha ngoma.
Mm.
Wanaichambua yani. Wanaichambua. Unajua hii kiki yake hii sasa naona hichi kinanda hiki.
Mm. Kama snare.
Hichi kinanda hichi.
Au wanaita kama
Kikinapiga kama snare.
Eh?
wapinga maendeleo.
Alafu inapea pea hivi.
Ah ah.
Sikiliza. Alafu ndani ya muda ule unakumbuka wakati unatoka ile wimbo mpaka wabunge yani mawaziri yani wakaanza kujiposti.
Mm. Ah.
Yani wakati huo wao jamaa wawili.
Mm. Ah.
Mungu anawaona, nieleza kwa wanasikiliza.
Wanaichambua.
Noma, mfumo wa radi.
Yani ilikuwa noma.
Yeah.
Kwa hiyo usiwahi, kwa sababu utasikia aibu.
Yeah.
Kila kitu kinachofanywa kina sababu.
Mm.
Kabisa.
Kwa mfano ukiwa unachambua labda vionjo vilivyowekwa kwenye wimbo, uwe kweli mtaalamu, unajua na ujue kwa nini.
Mm. Mm.
Sababu kwa mfano alikuwa anazungumzia, unajua hii keki hii inapea hii.
Mm. Mm. Mm.
Mhm.
Haya, Baada ukizungumzia kiki inapea, unazungumziaje bezi sasa?
Mm.
Kwa sababu producer wananielewa.
Yes.
Once unapiga light kick, unabidi uweke heavy bass na support.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana tuna muziki kama zuku, kuna reggae.
Mm.
Kama reggae sifa yake ni bass.
Mm.
Sawa sawa.
Kakiki kake ni yani ka drums ni kale, lakini sikiza bass. Play ngoma hata ya kina Bobu na nafuta niambia nini.
Mm. Mm.
Sasa ucomment kitu ukiwa unaelewa.
Ah, kabisa.
Sawa sawa.
Sasa mtu ameongea hivyo afu baadaye sasa goma limeenda hivi, sijui alijificha wapi.
Ah, tani ufute.
Asema mwanangu tu sasa hivi mwanangu.
Nasoma nao sasa hivi.
Makopo mengi ambayo ndo alikuwa anafanya nao comeback Ali Kiba.
Yeah.
Ndio Manota.
Yote katengeneza.
Kwa sababu kipindi hiyo anaongelea Seduce Me.
Uh-huh.
Ndio time ambayo inatoka Seduce Me tu, mpinzani wake anaachia, wanatupiga ile zilipendwa.
Mm.
Unaona alivyokuwa anafunika, anachapa mwana, nakuja anachapa lingine kule.
Mm.
Yaani Manota akiniambia alikuwa hana pressure kipindi hiyo, mimi sikubaliani naye kabisa.
Sina kwa sababu hizo zilikuwa zimeshafanyika.
Eh. Mm.
Yaani hiyo ndio maana nakwambia,
Yaani zilikuwa zipo ndani.
Ni swala la kuachia.
ndio maana nakwambia pressure huwa iko kwa wanaoachia.
Mm. Anayoachia, anatupa karata pale.
Mimi nakuwa nishamaliza shughuli yangu, nakaa pembeni kuangalia inaendaje.
Mm.
Na wenyewe pia kuna nguvu pia unajua inafanyika ya promotion.
Yes.
Mm.
Yani sasa hivi hata mwanzo ni kwamba wimbo tu haujipeleki wenyewe. Ushaelewa?
Ndio.
Binafsi pia muhimu.
Kuna ile ukisha release kuna namna ya kuna baadhi ya sehemu ufike.
Mm. Mm.
Watu wana strategy plan nyingi mpaka unakuta siku hizi wameingia hata kwenye, wanaamini hadi bodaboda, anaamini bajaji, watu wanapewa flash.
Mm. Promotion. Mm.
Kuna kieneo fulani kinaonekana
Mm. Kiko center hivi, ikiiti pale.
ngoma ikizunguka zunguka hii itaambukiza kote.
Eh.
Au unaweza watu wakaamini bwana, ngoja tuweke nguvu hapa East Africa.
Yeah. Yes.
Mm.
Bwana, kuanzia asubuhi wapi, kwa sababu tunajua inawafikia watu wengi radio.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku kuna media zingine hapa ndo patakuwa source. Watu watashusha kutoka hapa, na kwa mfano kama hichi tunachokijadili, kama mnavyolita darasa ili nimependa.
Mm. Yeah.
Yeah.
Mm.
Kuna mwingine kule kashika kalamu anasikiliza hizi point na anapata cha kuanzia either katika online yake,
Ana note down. Yes.
Amina.
katika nini,
Kweli.
Mm.
unashangaa ndo source ilikuwa hapa.
Mm.
So hizo zote ni mbinu ambazo wasanii wanazitumia.
Sawa sawa.
That's good.
Acha mimi nijimalize.
Uh-huh.
Mvumo wa radi pale, zile sauti za Wakongo zile linoma. Zinaitikia fulani hivi. Turudi kwenye muziki wetu na maadili. Kumekuwa kuna wimbi la wasanii kufanya nyimbo ambazo zinakuwa zina maudhui ambayo kidogo jamii inatetereka kwenye kupata ule ujumbe. Wewe kama producer ama mtayarishaji ambaye umefanya kazi kwa muda mrefu, unadhani kazi ya kudhibiti maudhui ambayo yanaenda kuleta athari kwenye jamii kwa maana ya maadili ni kazi ya nani kati ya msanii na producer?
Kwanza
Mm.
ni unajua sanaa, unapoizungumzia, unapoitaja sanaa, sanaa ni pana,
Okay. Mm.
Yes.
na sanaa kwanza inatakiwa iheshimiwe sana.
Okay.
Kwanza
Mm.
ukiwahi kuijaji unaweza ukawa unafanya kosa kubwa sana, kwa sababu wewe umesikiliza kazi ya sanaa alafu wewe umeenda kuitafsiri kabla aliyeiandaa hajakupa tafsiri.
Mm. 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 Mm.
Sisi tunawahi kuwatafsiria. Mimi siwatetei wasanii, lakini sometimes hebu mwite msanii, ingawa wasanii wajanja, anaweza kaa kweli alimaanisha tusi, lakini hata hiyo na yenyewe inafaa ili kuwaaminisha watu, sikutukana, nilikwambia hivi, basi na iheshimiwe alichokisema yule, kwa sababu ndio sanaa.
Okay. Mm. Mm. Lakini mm. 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 Mhm.
Sio kila kitu kinatakiwa kiwe plain hivi.
Yeah.
Kuna zingine zinakuja plain, hata hizo za kina marehemu Baraka Mwishe tunazisema hizo.
Mm.
Kuna kitu unaweza ukakuta, mbona hapa aliimba hivi. Kuna zingine unakuta nyimbo za zamani unakuta mwanaume amejiimba yeye kama mwanamke,
Mm. Mm.
Yeah.
uliponioa sijui nini nini, lakini ni mwanaume.
Mm. Mm.
Sasa utaifungia wewe, unakuwa shoga sasa hivi, unaona sasa unaanza kuimba wewe umeolewa.
Mm.
Sasa kaa naye kwamba kabeba uhusika, kwa sababu zamani wanawake walikuwa hawapati nafasi ya kuelezea yale, kwa hiyo walikuwa wanasimulia, baba nani, yani mimi ananitesa hivi na hivi na hivi, kwa anachukua ile story anaitunga, na ili aifikishe vizuri anavaa uhusika wa mwanaume wa
Mm. Mm.
Ndio.
Mm.
mwanamke, anaiimba, Lakini yeye sio mwanamke.
Mm. Okay.
Sasa wewe usiitafsiri ukaanza kumfikiria sasa hivi ameanza kuwa vipi tena.
Mm.
Umeona kitu kama hicho. Kwa hiyo hata wasanii wewe fikiria, wewe muite afu muhoji.
Mm.
Kwa hiyo mimi nafikiri kujibu swali lako ni kwamba mamlaka husika zikiwa zinawaita kwa ajili ya wasikilize tafsiri.
Mm. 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 Mm.
Ulimaanisha nini?
Okay.
Hivi palo limaanisha nini?
Mm.
Na kama inaonekana unatakiwa labda ni watu wengi wameelewa tofauti, basi kama kuna namna yoyote ya kumwambia either atutafsirie basi kidogo, kwa sababu imeleta taharuki sehemu kubwa,
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
au rudi kwenye vyombo vya habari kama ni gazeti au radio, zungumza tafsiri.
Mm. Yes. Mm.
Umeona, zungumza tafsiri afu iache kama ilivyo iende.
Mm.
Sasa wale watu, sababu kutafsiri mtu huwezi kumkataza kila mtu, unaweza ukitoka neno moja hapo ukamaanisha vingine, wewe umetafsiri vingine vingine.
Mm.
Ndio maana hata sasa hivi watu wanasema Kiswahili kimekuwa kigumu.
Mm.
Hichi kitu tunachokiongea.
Yeah.
Kwa mfano mtu anaweza kwambia, bwana usinichukulie poa.
Mm.
Wewe umeelewaje? Wewe umeelewaje? Mwingine anasema,
Mm.
Mm.
kwa hiyo unachukulia kama mimi mwepesi mwepesi, au ile poa unaifikia kwa hiyo mimi nilikuwa nimechemka, mimi ni wa moto, sijui nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tafsiri hizo ndio maana kimekuwa kigumu.
Mm.
Unaongea neno la kawaida linaweza kugeuzwa kuwa tusi. So tuheshimu aliyetunga.
Oh yeah.
Yeah.
Muda wetu ukiwa unakimbia tunamalizia. Mimi kuna kitu ambacho kimenijia hapa sasa hivi. Sounds ni nyingi sana na comments zinatoka nyingi sana kuhusiana na sound ya kwetu sasa hivi. Hata Mheshimiwa Naibu ametoa kwamba ngoma zinazotrend sasa hivi sio mapiano, vitu vingine kama hivyo.
Mm.
Lakini pia nikakumbuka kwamba kulikuwa kuna kazi kama kazi yangu ya dukani.
Yeah. Yeah.
Nikawaza wakati ule kama tungekuwa tunatafuta mdundo wa taifa, tungefanikiwa au unaonaje Man Walter?
Ni kweli, na hata mpaka sasa hatujachelewa.
Yeah.
Issue ni hatukatazwi kusikiliza hivi vinavyoenda, vinavyo trend duniani, lakini sisi hapa tuna mziki mwingi sana hapa Bongo.
Mm.
Yeah.
Unajua wenzetu kama mfano Nigeria na wenyewe wana mziki mwingi nyumbani, South Africa wana mziki mwingi nyumbani, wana dancing style nyingi.
Mm. Mm.
Wanachokifanya wana kama vile wanakubaliana, bwana
Mm.
Tunaenda na hii.
tuamke na hii, this is amapiano, it's okay.
Okay.
Kwa hiyo poa, sasa tunaanza kuingiza zile local dancing vitu gani, umeona wanazingiza mle kama zile shakers na nini.
Mm.
Unajua amapiano ni mziki ambayo ni electronics, yani ni kama house, umeona, lakini imewekwa vionjo sasa vya Kiafrika.
Mm. Yes.
Ndio maana unasikia zile shaker chik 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 chik, wanaweka na ngoma na nini, kwa vitu vya kiasili wamechanganya, wanaenda.
Mm.
Kwa hiyo hata sisi kwa mfano tunaweza, kwa sababu tuna mziki mwingi wa kimakabila, kuna mdumange, sijui singenge, sijui makabila tofauti tu, unaweza uka chop baadhi ya vitu
Mm. Mm.
Yeah.
then ukaja hata kwenye kama ndo flame yako iwe ni mapiano, sawa. Unaenda pale kwamba ni labda maana siku hizi ma DJ pia na wenyewe wanatakaga aina fulani za tempos.
Mm.
Kwa hiyo okay, twende tempo labda tempo 200.
Yeah.
Tunaweka pale 200, flaming yote ni kama ya mapiano,
Yeah.
Yeah.
lakini sasa nachukua mdumange naweka pale, nachukua
Tumbukize.
Napachika pale.
sijui mdundiko.
Mm.
Weka hapo.
Tia marimba ya kutosha.
Unasikia mziki wa tofauti, mtu anayosikia sio mapiano, lakini sio.
Mm.
Yeah.
Basi mkifanya hivyo mnapata.
Mm.
Afu pia kuwe kuna namna ya kuwasiliana.
Mm.
Wenzetu Kongo wana heshima moja hivi ya kuamua. Kwa mfano hata kama sasa hivi ni dancing style fulani,
Ndio inaenda.
Mm.
they support.
Sasa.
Okay.
Kama ni sebene aina fulani, kwa mfano kama kipindi kile labda ndombolo ya solo, unakuta Jibe kaimba ndombolo ya solo, sijui Werrason ndombolo ya solo, Kofi ndombolo ya solo, umeona?
Mm. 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 Mm.
Basi inaenda kama ndombolo ya solo, lakini kila mtu ameivunja vunja kivyake.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo wamesaidia vile kupushi mziki wao, maana umebaki vile vile mpaka sasa hivi.
Mm.
Ukisikiliza kama wakiamua rumba rumba namna fulani wanaenda. Kwa hata sisi tukitawanyika hivi tutakuwa tunautawanya sana mziki.
Mm.
Tuset kwamba bana twende labda zuku fulani, alafu tunawasiliana, tunatengeneza ili tuufikishe, tuachane kwenye ushindani wetu wa humu ndani,
Yeah.
Mm.
sababu hata Niger wametuattack kwa sababu ya hiyo hiyo.
Mm.
Kuna connection, unakuta wakina Lema, wakina nani, Davido nani, kuna aina fulani ya muziki unakuta kama unataka kufanana hivi, wameupush wote wameingia.
Yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi tunashangaa kama sasa hivi muziki wao umepotea,
Sasa.
Mm.
wameingia kama na wenyewe kupitia pitia hizo mapiano, lakini ukisikia mapiano zao tofauti na zetu.
Ziko, yeah, zina vitu vyao, ndio. Kweli.
Sasa baadaye utasikia wata introduce, kwa sababu hata time wanaofanya kipindi kile sio time ambayo walifanya wakina P Square.
Yeah.
Ndio maana unaona P Square hawajafit kwenye upepo.
Yes.
Wametulia, lakini unaweza ushangaa zikafumuka issue zingine na sisi tukasubiri kuzifuata.
So kwetu sisi ugumu unakuwa wapi?
Kinyonge.
Nafikiri ndio hiyo ushirikiano.
Kwenye
Kila mmoja ni mimi anafanya yeye.
Oh yeah?
Sasa mimi nataka tumalizie kwenye lile daftari letu lile.
Tumalizie, yes.
Hii notes za sasa inabidi ziandikwe nyuma ya daftari.
Ya mwisho muhimu.
Unajua zile kwamba ni muhimu. Jina la Man Water lilivyokuwa likitajwa, sikuwahi kusikia lina sign yote zaidi ya vile vimaji. Vile vilikujaje kutoka kwenye Man Water na uliipata vipi Man Water?
Yanamwagika.
Ukaamua kujiita Man Water?
Yeah. Man Water ni historia ya jina langu. Narudia tena sababu nilishasema mara nyingi, sio mbaya kwa sababu wapo wapya ambao wanasikiliza.
Yeah.
Mimi jina langu halisi naitwa Vomo, John Vomo Shariza.
Okay.
Sisi ni wenyeji wa Kigoma. Sasa hii Vomo ina tafsiri ya maji.
Okay.
Maji tena ni chemchemu, ile kitendo cha kuchota yale maji, na sio maji tu ya kawaida, ya kunywa.
Sasa.
Ehe, Ivoma mazi. So nikawa naitwa, ukiniita maji sistuki.
Ah.
Sasa nikaona labda kutia tia swaga nini water. Sasa ukiita water watu wanaichanganya wanaita Walter.
Wanaita uzungu.
Sasa inabidi tuweke mani basi. Iwe huyu ni mtu maji. Najua ni ngumu kumsikia mtu anaitwa maji, basi huyu awe mtu maji.
Eh.
Ndio ile man water.
Sasa.
Lakini pia kingine, hilo John, simekwambia John Vomo, yani jina langu na asili yangu vinahusisha sana mambo ya maji.
Yeah. Sawa sawa.
John kwa imani yetu si wa Kristo, ni Yohana.
Mhm. Mhm.
Yohana nani?
Mbatizaji.
Umeona? Alimbatiza nani? Jesus. Anyway, tukitoka hapo, mimi nimezaliwa Navy Kigamboni, kambi ya wana maji.
Ndio. Jeshi. Ah, na maji. Okay, it's Navy.
Mzee ni nani? Alikuwa ni askari wa wana.
Maji.
Nilikuwa nasoma Mnazi Mmoja shule ya msingi. Ili niende shule lazima nivuke,
Maji.
lakini pia ninakunywa maji sana.
Hiyo nimependa.
Sasa umeelewa kwa nini daftari inabidi liandikwe kule nyuma?
Inabidi iandikwe. That's really good. That's really
Nakunywa maji sana.
Kwenye music sasa ulikuja kukipata vipi kile
Sasa nimeona imetawala sana issue ya maji maji haya.
Yeah.
Afu pia kingine labda ni wasanii wengine watakumbuka kama kina Baisa.
Yeah.
Mimi nilikuwa sipendi kutajwa kwenye nyimbo.
Okay.
Hiyo ilikuwa pia ni strategy yangu niliitumia. Kwa sababu wakati mimi natoka kulikuwa kuna ushindani sana.
Mhm.
Kuna makaka zetu akina P-Funk. So ilikuwa ili yani ikisikika tu fulani, huyu ndo nani huyu?
Mm.
Kwa hiyo kulikuwa kama kuna hali fulani ya watu washaaminishwa mzigo unatokea sehemu fulani. Kwa mimi nikawa najifichia mle mle. Nagonga ngoma kali, msanii akinirusha akitoka tu hapo mlangoni, nafuta. Kwa hiyo zikawa zinaenda kibubububu. Kwa hiyo zikafika sasa zikafika kwenye chati hizi.
Ajulikani kapiga nani?
Yeah.
Sasa chati lazima iwe na details. Merekodi wapi? Ndio nini?
Ndio.
Sasa dude lishafika kwenye chati, hata kama ukishanijua utalitoa.
Si ndio?
Kwa hiyo hapo ndo nilipopenyea.
Mhm.
Tena mtu mmoja wa kwanza sijui kama Baisa nakumbuka. Baisa ndo alikuwa analalamika sana. Bwana, mbona umetoa? Na nikamwambia usijali nitaiweka. Lakini ngoma ndo inaenda hivyo hivyo. Na nyingi zile kuanzia Unanimaliza. Na kutajia nyimbo ambazo hazina majina
Hazina hiyo.
Sign to, yeah.
nimefanya, Unanimaliza nilifanya hii.
Hata mapenzi kitu gani haina sign yoyote ujue.
Haina. Kwa hiyo baadaye nikaona kuliko nisitajwe kabisa basi niweke hata sign alafu hawezi kustukia ni mimi.
Oh yeah.
Nikaweka maji. Kwa maji ina maana yenyewe akimwagika utakuwa yameshajitaja hivyo hivyo.
Oh yeah. Maji yamemwagika.
Kwa tukaendelea hivyo, yes.
Maji yanakuwa yamelowana kwa mbwembwe.
Hakika, kwa mbwembwe sana, inapendeza. Man Water, asante sana kwa muda wako. Stories zimekuwa ni nzuri
Bwana shukrani.
For sure.
sana kwa kweli. Lakini sasa elimu ya mifugo vipi sasa, yule daktari wa mifugo? Tuendelee nayo au tunasubiria muda fulani hivi ukifika sala nyingi sana kurudi kwa Mola ndio tutakuwa tunafanya eh? Amani.
I say Mambo ni mengi lakini tutagusa gusa.
Yeah. Tagusagusa kidogo. Oh yeah.
Ila kwa sababu ni level ya kinyumbani, hii itakuwa ni kama ni home service.
Oh yeah.
Siwezi nikajitoa nje. I'm not real professional.
Okay.
Lakini nina idea ambayo naweza nikatreat watu mifugo yangu nini.
Knowledge ipo.
Lakini kama unataka kutake risk niite. Kwa sababu mimi nilitake risk kwa mfugo wetu mmoja, nilipiga sindano moja ng'ombe akawa kilema. Kwa sababu kumbe kuna sehemu usipige.
Okay.
Hivi unafahamu, umeshaona hata baadhi ya madaktari wamekutana na hizo changamoto za kumpiga mtu sindano akapoza mguu.
Yeah.
Akaparalyze, yeah.
So kuna sehemu kabisa unajua unapiga unainject sindano eneo gani. Sasa mimi nilitokea kwenye mfugo kwa sababu mzee alikuwa na yeye ana hii kitu.
Okay. Yeah.
Nikaona sasa mzee alivyofariki, nikaona kama naweza huyu anaumwa huyu, ngoja najua huyu kama ni mfugo ukiumwa, ya kwanza kabisa tuna treat antibiotic kwanza kabla hata hujagundua, unapima joto nini, kachukua antibiotic kweli mezi nazijua, lakini wapi pa kuchoma?
Sasa.
Ndio shida, shughuli.
Ndo tatizo.
Nikapiga. Kwa hiyo nikapiga sijui kwenye mfupa, nikaanza muona kwanza kaukunja hivi.
Ah.
Nah.
Haujawahi kurudi huyo.
Oh.
Ai.
So kitaka kutake risk niite. Ila kama vitu vyangu mwenyewe nitaendelea kufanya sababu ndio napata uzoefu.
Thank you so much. Oh yeah, man, asante sana. So 2024 ndio muziki ama producer?
Yaani ni vyote, yani kuimba na kuproduce.
Okay.
So nikiimba usinishangae, lakini kuproduce hiyo huwezi kunishangaa sababu it's obvious niko huko.
Hatuwezi shangaa. Kiproduce pia? Kabisa.
Kwa hiyo kwenye kuimba labda msinishangae, nitaimba imba kidogo.
Love me the way I am.
Karibu sana. Somo limekuwa zuri sana. Hakika imekuwa ni vizuri sana.
Nashukuru sana.
Tunashukuru sana. Karibu tena wakati mwingine. Kuna wasanii wako wanataka kuwaleta hapa nyumbani.
Asante sana.
Karibu sana, si ndivyo?
Tutakuja. Asante sana.
Saa ya tatu, eh?
Sisi wenzake huko maji yameloana.
Maji yameloa. Huku maji saa ya tatu hii hapa tunaianza na Planet Bongo. You